Na asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya. Ndani ya studio ninaye Daktari Jane Mashira, niko na Fatma Mohamed na msanii Evelyn Wanjiru ambaye anatueleza safari yake ya kupata ujauzito baada ya kuteseka kwa takriban miaka 9. Maswali yenu pia tunayachukua kupitia simu hii leo, manake kama nilivyokueleza nambari zetu za arafa kuna mushkil kidogo tu, kwa hivyo sitoweza kupokea maswali upande ule. Iwapo unataka kuwasiliana nasi, tupigie simu, tutashika simu yako tuweze kuwasiliana. Na tunaarifiwa kwamba kwa upande mwingine, kwa miaka 9 kuna mama anaitwa Beatrice Bendera kutoka kaunti ya Kwale alivumilia kwenye ndoa bila kupata mtoto licha ya kutafuta usaidizi wa madaktari. Nusura akate tamaa, lakini baadaye alijaliwa kupata watoto watatu kabla ya mumewe kufariki. Mwanahabari wetu Lawrence Ng'ang'a alipata fursa ya kuzungumza naye na kutuandalia taarifa hii kutoka Kwale.
Beatrice Bendera Nzai alifunga ndoa na mumewe mwaka 2004 akiwa na matumaini ya kujaliwa watoto, lakini alisubiri kwa muda, subira ambayo haikuvuta heri, na baada ya miaka 3 aliamua kutafuta matibabu pamoja na ushauri wa daktari kufuatia msukumo kutoka kwa jamaa na marafiki.
Kwangu sikuwa na hiyo mbio, nilikuwa naona tu ni kawaida na maybe nitapata mtoto kwa wakati wa Mungu. Lakini ndipo nimeanza ku raise alarm, sasa ikabidi nianze kushughulika. Na nilipomuuliza mume wangu akaniambia ni sawa kama nimeamua kuanza kushughulikia hilo swala.
Alifanyiwa vipimo vyote mwilini, majibu ya mwisho akionyesha kuwa hakuwa na tatizo lolote. Mumewe pia akionekana kuwa hali yake iko shwari.
Alipoiangalia akasema okay, nimeangalia majibu yako na siyaoni kama yakiwa na shida sana, kwa sababu hapa naona tu majibu yako sawa, kama ni damu, kama ni nini, uzazi, kila kitu kiko sawa. Maybe kwa sababu ya tension unaweza kuwa maybe hormonal imbalances kwa sababu ya mambo kupitia, lakini kwa hali ya kusoma na kuelewa kama ambavyo mimi husoma, nimeona hauna shida nyingi, hauna fibroid, hauna inflammation, hauna chochote. So ile tu nitakwambia, nitakupatia tu madawa ya, in fact alinipea madawa ya family planning.
Tatizo la kutoshika ujauzito liliendelea hadi ikatimu miaka 9 katika hali ya ngoja ngoja. Baada ya kuikubali hali ile na kukaa kipindi kirefu, hatimaye Bendera alijaliwa kushika ujauzito.
So katika hali ya kuumwa na tumbo ndio nikasema naona kama imepersist sana, wacha nikaone daktari. Na sikuenda kuona daktari mwingine, nikamwona huyo huyo. Sasa alikuwa ameniambia in case of anything, ukisikia hali yoyote ya mwili utakuja tu nione. So nikasema wacha nikamwone yule daktari, pengine anaweza nisaidia na dawa. So nilipofika akaniambia wacha nikufanyie kwanza test alafu ndio tuone. So aliponifanyia test ndio nikapatikana sasa niko na ujauzito.
Mwaka mmoja na nusu baada ya kujifungua mtoto wa kwanza, alijaliwa mtoto wa pili na miaka 2 baadaye akajaliwa mtoto wa tatu.
Ningekuwa maybe ningeza kwa wakati wa nyuma, kumbuka 9 years ningekuwa na watoto watatu wenye nimewa space 3 years, 3 years, 3 years. Sasa sijui ningefunga ama nisingefunga. Unfortunately my husband akapass.
Anakumbuka jinsi alivyokuwa amekata tamaa kwenye maisha ya ndoa.
Na ikafika mahali nikamwambia mume wangu, mimi naona niondoke, nikuache, pengine utaoa mwanamke mwenye anazaa, ndipo pia mimi at least roho yangu itakuwa na amani. Wajua, ukiwa katika hiyo ndoa na huna mtoto, challenge ni kwa nyinyi nyote, ni kwa nyinyi nyote, nyote mnaibika. Bwana anaibika, mwanamke anaibika, wazazi nao wanakuleta juu. Naona? So hii pressure inapokuwa nyingi, hormones zenyewe tayari zinakusababisha kuwa imbalance.
Kitendawili cha Bendera kutopata mtoto kwa muda mrefu licha vipimo vyote kuonesha kuwa yeye na mumewe wako sawa kingali kuteguliwa. Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.
Naam, ni masaibu wanayopitia wanawake wengi huko nje katika safari ya kutafuta watoto. Daktari, kabla tuende kwenye mapumziko, Abigail alikuwa ameuliza kuhusiana na ectopic pregnancy.
Na akitaka kujua iwapo mtu baada ya kutatuliwa tatizo hili kuna uwezekano wa yeye kupata ujauzito.
Ni kweli. Tulikuwa tumeongea juu ya hiyo kuziba kwa mirija na vile saa zingine kuna ile scars, zile vilema zinafanya hizo nywele ndogo hizo zinasaidia kama ni kufagia mayai ndio irudi ama embryo iweze kurudi ndani ya uterus. So inaweza kuwa iko na kilema lakini haijaziba kabisa. Hii kilema ama hizi nywele kutofanya kazi vizuri, embryo inatengenezwa. Kumbuka maabara ya mwili ya kutengeneza ile IVF ama ile fertility laboratory inakuanga hiyo mrija. Kazi yote inafanyika hapo. Ile nyungu ya mtoto inapokeanga embryo ambayo imeshatungwa, ambayo imeshatengenezwa, ndio inajishikilia. Kwa hivyo kama kuna kilema ndani ya hiyo mrija, hii embryo inaanza kukua ndani yake, na hapo ndio ectopic inaanza. So ectopic ni mimba ambayo imeanza kukua nje ya mwili, nje ya nyungu ya mtoto ama nyumba ya mtoto. So tuseme kama fallopian tube moja imeblock ama imekatwa baada ya ectopic ama kutengenezwa, saa zingine si lazima tukate, tunatengeneza, tunatoa hiyo mimba inarudi vizuri, ama imetolewa kabisa. Hiyo nyingine mtu anaweza shika mimba. Kuna wale wameshatolewa ama imeharibika, lakini wanaendelea kupata hata watoto 10 kwa hiyo fallopian tube nyingine. Lakini kumbuka mayai yote itabidi itoke kwa hii mfuko ya mayai ya pande hiyo. Kuna watu wanafikiria kama mayai inatembea kutoka pande hii nyingine mpaka nyingine, hapana, lazima ikue kwa hiyo fallopian tube. Kuna wale ile sababu ilifanya kukue na vilema ina affect tube zote mbili. Tuseme kama ni infection, tuseme kama ni endometriosis ama ni nini, saa zingine ina affect na hizo vilema zinakuwa kwa pande zote mbili. Huyu ni mtu ako na chance ya kupata ectopic tena kwa hii mrija nyingine, kwa sababu tunajua chance ya kupata ectopic baada ya kupata ectopic tena inaongezeka mara tatu, 2 kwa 3 kuliko watu wa kawaida. Kama umeshapata ectopic, hata ukishika mimba tunasemanga kuja mapema sana, tuangalie kama tena hii ni ectopic. Kama ni ectopic, kuna njia ya kutibu na sindano ama dawa kuliko kupasua kama imepatikana mapema. So huyu mtu anaweza pata mtoto na ectopic, anaweza pata ectopic tena ama anaweza pata mimba. Lakini ni mzuri Abigail awasiliane na daktari wake, aangaliwe vizuri, tuangalie kama hii tube ama chance zake za kushika mimba ziko aje.
Sawa sawa, nitakuja kwako Evelyn, uje uzungumze kidogo kuhusiana na Maureen. Unakumbuka Maureen kutoka Watamu, yule alikuwa amezungumza akisema kwamba hajapata ujauzito miaka 10 sasa. Mawili matatu tu utampa wewe kama mtu ambaye umepitia katika hali hiyo. Lakini kabla kwenda huko, naarifiwa tusikize simu moja kwenye laini ya simu. Sijui tuko na nani na unatusikiliza ukiwa wapi?
Basi nawasikiliza nikiwa hapa Babadoko, Nairobi hapa.
Aha, David,
Mimi ni David. Niko na swali kwa daktari.
Naam.
Swali langu linakuja hivi kwa daktari ya kwamba kuna baadhi ya wanadada ama hata wanaume husikia kwamba mtu anaweza enda hospitali anaambiwa kwamba kuna ugonjwa ya Crohn. Nilipenda kujua kwamba ugonjwa ya Crohn inakujia kwa nini? Inakujia kwa lisho, fikra, mwanamke kupata ile hedhi yake, ama inakujia kwa nini? Sababu kuna mwanadada mmoja aliambiwa kwamba kuna Crohn na hawezi pata mtoto, baadaye akaenda akachukua hiyo picha akapewa dawa.
Unasema ugonjwa gani David? Daktari pia nadhani hajakupata vizuri. Tatizo gani hilo unalozungumzia?
Nazungumza hivi, kuna tatizo lipo ya kwamba unaweza kupata mwanamke, mtu anaenda hospitali anaambiwa kwamba kuna ugonjwa wa Crohn,
Growth, okay, uvimbe.
alafu unapata kwamba anaambiwa kwamba hawezi pata mtoto. So ningelipenda kujua kwamba hii Crohn inakuja kwa niaba ya nini?
Sawa, daktari amekupata na nalichangamkia swala hilo. Kuna lingine pengine?
Swali la pili, Ya, kuna tatizo pia upande ya kama wanaume. Hili tatizo la mtu kufanya masturbation limeweza kuchangia kiwango gani ya mtu kutokupata mtoto?
Okay. Asante sana kwa swali hilo.
Asante.
Haya, daktari, swala la growth kwamba mtu una uvimbe tumboni, na katika huu uvimbe nafikiri ni kama ule aliokuwa akizungumza Fatma, pengine fibroids na vitu vingine vinachangia vipi mtu kutoweza kupata mtoto? Na hili swala la pili la kuweza kujichua linaathiri vipi ama linaweza kuathiri mtu uwezekano wake wa kumtungisha mimba mwanamke?
Okay. Asante sana David. Kwa aina za growth kuna hizo fibroids zile Bi Fatma alikuwa anaongea juu yake, na kuna polyps. Kuna aina tofauti za growth zinaweza kuwa kwa nyumba ya mtoto, nyungu ya mtoto, na hizi zinachangia. Si lazima kila mtu ako na fibroids ama ako na uvimbe fulani inaleta kutoshika mimba. Sana sana inaletanga shida kama hii uvimbe inaingia ndani ya nyumba. Ni kama tu nyumba hii tunaishi, kama kitu iko nje ya ukuta haiwezi, hata hatuwezi iona, lakini kitu inafinya, inakuja hapa ndani, inafanya hii embryo ikikuja haina pa kushikilia, ama kuna disturbance wakati wa implantation. So vitu zote growths, tuseme fibroids, polyps, zikiwa pande ya ndani lazima tuzitoe. Alafu kuna hii shida nyingine amesema hii ya masturbation inachangia. Wacha kwanza niseme si mzuri kukashifu kabisa hii whatever, kwa sababu watu wakikuja kutoa sample tunaambia hiyo ndio njia ya kutoa. Na
Lakini huwa mmewaambia nyinyi mkiwa mna shughuli ambayo mnataka kufanya.
sasa tukikuambia kama nikikuandikia kwa karatasi hapo tumekuruhusu kwa sababu hiyo ndio njia, na kuna wale wameshasikia ni mbaya sana hata hawezi toa hiyo sample.
Hata ukimwambia anaanza kuuliza kweli daktari uko sawa?
Hata ukimpatia dawa anashindwa, na wakati huo tunataka hiyo sampuli ndio tuiangalie tujue kama ako na shida. Na saa zingine tuitumie kwa njia ya IUI ambayo ni matibabu ya infertility ama for IVF. Lakini vile amesema hiyo, kwa sababu watu wengi, watoto wengi juu ya hizi filamu watu wanaona za pornography imekuwa shida na inaleta aina ya erectile dysfunction. So mtu hata akiwa kwa ndoa hawezi patana na bibi yake kwa sababu ameshajizoesha hii ndio njia ya kujifurahisha. So iko na shida sana, na ningewashauri watu hii sio njia, haikupangwa hivi. Okay? Na inaleta shida, inaleta stress. Hata nimepata couples wanaachana, ama hii ndio njia tu ya tunafanya IUI kwa sababu hawezi pata hiyo sample, hiyo semen kama haendi namna hiyo. Lazima atutolee sample, tuioshe, tuiweke ndani ya uterus kwa sababu wameshindwa kuonana kindoa. So ni kitu ya kujihadhari.
Watu wapunguze kama wanafanya shughuli.
Wasome Quran ama wasome Biblia.
Sawa sawa, Evelyn, nije kwako. Beatrice, I mean alikuwa anaitwa Maureen. Ametueleza taarifa yake, simulizi yake, yale ambayo anayapitia. Pengine ungemshauri nini kutokana na yale ambayo wewe binafsi umeyapitia, ili tumpe moyo wakati anapoendelea kutafuta matibabu aweze kuwa anaishi maisha ambayo asijione pweke wala asijione kwamba yeye ni tofauti sana. Maanake daktari ametuambia kwamba kutopata ujauzito haina tofauti sana na magonjwa mengine ambayo mwanamke anapitia.
Kwanza kabisa ningependa kumwambia ashukuru Mungu sana mume wake amesimama naye, sababu hiyo ndio the most important thing. Unapata uko na mtu ambaye hajakuacha. Yeye ni next after Mungu. And so usikate tamaa, zidi kwenda kumwona daktari, ni kitu la muhimu sana, fuata maagizo, pia kula vizuri, because mwili inahitaji kupata vitu, kupata vyakula ambavyo vitakusaidia kuweza kuboost your immunity for you to be able to conceive. Kwangu mimi nili Mentally nilijiambia na nikajiaminia ya kwamba nitapata mtoto. Kwa hivyo hata we anza kukiri na ukianza inaanzia kwenye akili yako pia, kwenye, how do I say it in Kiswahili? Kiswahili inakuwa ngumu. Inaanzia kwenye mental yako ya kujiambia ya kwamba nitapata. Ukianza kujiambia na ukianza kuamini na ukianza kuona daktari na usisikilize mambo ya watu sana, kwa sababu pressure inakuja sana wakati unaanza kusikiliza watu. Daktari, mara mingi nilikuwa naenda kwa daktari, daktari ananiambia usiwe na stress, kunywa hii dawa kwa hii mwezi, hizi miezi 3 tuone venye kutakuwa. Baada ya miezi 3 nikirudi, hakuna daktari, sijapata mimba, uliniambia baada ya miezi 3. Kwani kunaenda aje? Nimekuwa busy sana, niko busy nang'ang'ana kupata mtoto na sipati. Ananiambia punguza stress. Punguza stress, wacha kusikiliza mambo ya watu, wacha kujipatia stress na kuangalia watu wengine kile inawafanyikia. Kwa hivyo wewe unajua ni nini unataka, unajua ya kwamba it is possible, it is possible. Kama mimi imenifanyikia, it is possible for you. Kwa hivyo usi give up, endelea kushikilia imani na endelea kumuona daktari wako.
Okay. Sawa sawa daktari, kuna maswali ilikuwa nimeyaona awali kabla mtambo hapa kuleta matatizo. Kuna mtu anauliza, je, huyu ni mtu ambaye yeye yuko sawa, anapata watoto, lakini kuna mbinu ambayo unaweza kutumia kupata mtoto wa jinsia ambayo ninataka? Pengine yeye anataka mtoto wa kike, anataka mtoto wa kiume baada ya kupata watoto wa kike. Kuna njia fulani ambayo anaweza kutumia ama afanyeje?
Hiyo ni swali mzuri na ni kitu tunaona kila siku. Kuna wagonjwa kwa kila siku unapata mtu amekuja kuuliza, niko na watoto wasichana na ningetaka kupata kijana, ama niko na vijana siku hizi nafurahia niko na vijana watatu na ningetaka kupata msichana, kwa sababu msichana ni maua ya hiyo nyumba, si ndio? Wasichana ni wazuri. So kuna njia zile hakika za kisayansi, na njia moja ni hii kufanya pregenetic testing. Okay? So hapa lazima uende njia ya IVF. Tunakupatia dawa, tunaweza kuharvest ile mayai kwa process rahisi. Mume anatupatia mbegu za hizi sperms. Tunaenda kwa maabara, tunatengeneza hiyo embryo, alafu hiyo embryo ngozi yake inachukuliwa sampuli na tunaenda tunaifanya DNA kuangalia kama hii ni XX ama ni XY. Kama unataka wasichana tunakuwekea XX. Tunasema embryo ya A, B, D ni XX na tunarudisha hizo na unaweza pata wasichana. Kama ungetaka kijana tunachagua zile embryo za XY. Hizo zingine unatuambia vile unataka tufanye nazo, unaweza donate hizo embryos ama unatuambia tukuwekee, unaweza taka wasichana wengine. So hiyo ndio hasa scientific. Nimesikia kitambo wakati hakukuwa na utafiti ya kutosha.
Kwa hivyo kabla uendelee daktari, ina maana kwamba hii inawezekana lakini kitaalam, sio sisi nyumbani. Maanake kuna mwingine anakuambia
Ndio nilikuwa nataka kuenda huko.
anakuambia sijui ukifanya hivi, ukifanya hivi siku fulani, ukifanya design hii.
So, hapo ndio ningetaka kuongea kwa sababu kuna ile haikuwa imefanyiwa utafiti ya kutosha, inaitwa Shettles method. Hiyo ni ile watu wana time ovulation. Okay, una time ile siku unapata ovulation. Kitambo kabla tupate zile vipimo za kutime ovulation, watu walikuwa wanahesabu kwa kalenda ama wanaangalia ile discharge. Na hiyo imejulikana kisayansi haina uhakika wa kutosha. Kumbuka kupata msichana ama kijana ni a dice with two sides only, 50% 50%. Kwa hivyo wengi walifanya hivyo na akasema mimi ilinisaidia, lakini utafiti wa kutosha inaonyesha kuwa si 100%. Kuna njia zingine watu wanajaribu, nasemanga kuna ile Chinese calendar. Hiyo ya Shettles method ni karibu ile inaangalia, unasema fanya mapenzi siku hii, nasemanga hakuna shida kwa sababu ukipata mtoto si ni mtoto Alafu kuna wengine wanasema ukikula high calcium diet inaleta chance ya kuongeza kijana.
kabisa.
Kuna wale wana douche, lakini hatupendangi hiyo douching, kuweka maji pande ya uzazi, kudouche na bicarbonate, wanasema inaongeza kijana, lakini scientifically hakuna uhakika ile. Alafu ingine kido pseudoscience, ina utafiti ya kutosha. Kuna ile inaitwa triple sperm wash. Kuna ile tunafanya sperm wash na kurudisha mbegu, kuweka mbegu kwa ndani ya uterus. Kawaida tunaoshanga mara mbili, kuna ile swim up ama tunafanya double wash, lakini kuna triple wash wanasema inaongeza kidogo, inakuwa zaidi kwa 80% kuwa Kijana, lakini utafiti ya kutosha haijafanyika na hakuna uhakika. Unaweza tumia hiyo pesa yote na bado upate ile jinsia hukutaka. Ile iko 100% ni hiyo ya pregenetic screening. Shida yake ni pesa kidogo, mfuko lazima ikuwe mzito kidogo, lakini tunafanya
Kuna mtu manake alikuwa anauliza gharama yake iko namna gani?
iko na gharama kidogo. Kumbuka kwanza unafanya IVF. Okay, on IVF kawaida on average ni kutoka 400,000, alafu tena uongeze another average of 300 to 400,000, lakini watu wanaifanya kila siku.
Kwa sababu mtu anajua ni kitu gani anataka, sio?
Wengine hata hawana pesa, lakini unasikia kuna ndoa, kuna watu wanasema, kuna watu wanaingia kwa nyumba wanasema mi sioni watoto hapa, kwa sababu wanaona wasichana. So hawa wanafanya hata kuuza mashamba, kufanya vitu zingine, kwa sababu hiyo ndio itachunga ndoa yao.
Wadumishe hadhi yao katika jamii.
Lakini ni mzuri kujua hii kitu ni kitu ya jamii. Watoto ni baraka kutoka kwa Mungu.
Asante.
So akuwe msichana, akuwe kijana, kama mimi nimezaliwa nyumba iko na wasichana tupu, lakini wazazi wetu wametufurahia na walituelimisha na jamii imetukubali vile tuko. So ni mzuri watu wakubali watoto vile wako, ni baraka kutoka kwa Mungu.
Fatma, tumesikia masala ya bicarbonate, tumesikia masala ya kula vyakula ambavyo viko vimejaa calcium.
Naam. Calcium.
Pengine upande wako masala kama hayo unayapitia wakati watu wanapotafuta huduma zako?
Kuna wengi ambao wana come up na hizi myths ambazo wamepata kuambiana kuhusu kupata ujauzito, lakini kile kitu ambacho daktari amesema cha muhimu ni kwamba watoto of course ni baraka kutoka kwa Mungu. Kuna yule ambaye anatafuta hata huyo mmoja wa jinsia yoyote hataki kujua.
Hataki kujua ni mke ama mume.
Kwa hivyo sote kama binadamu pia tukumbuke hilo jambo. Halafu pia jambo lingine, unapata mtu labda kwenye life yake, lifestyle yani hajabadilisha vitu kadhaa, tuseme kama mazoezi kila siku au kuwa na weight ya sawa, healthy weight, au lishe yake haiko sawa. Sasa kama haujabadilisha hivi vitu na bado ungependa kwenda umbali wa kupata ujauzito, kuna umuhimu wewe pia uangalie maisha yako. Unajua kuna ile theory ya kwamba sisi kama watoto wa kike tulikuwa tukifunzwa sana, tukitahadharishwa kutokamana na kupata ujauzito ukiwa mdogo. Sasa wanawake wengi hivi sasa nimegundua they are older, lakini hawajui jinsi watakavyoweza, haswa watakavyoweza kupata ujauzito ikifikia kwa ovulation, kutrack ovulation, kujua mwili wake unabadilika vipi, au pia hana habari ya kwamba labda mara nyingine anapata kuna aina ya damu wanawake wanapata, lakini sio damu yake ya hedhi, ni kama withdrawal bleeding vile, kama yule mwanamke ambaye labda anatumia njia ya kupanga uzazi ameacha. So unapata hawana habari ya kwamba labda mili yao ilibadilika kuanzia kitambo. Sasa kuna huo umuhimu wa kuangalia vitu kama hivyo kuliko kusikiliza hizi myths na kwenda kwa mtaalamu kama daktari vile, ndo atakupatia zile taratibu za sawa, na pia lifestyle yako pia ubadilishe, weka bidii pia kubadilisha lifestyle yako, si ati ungoje udungwe sindano upewe dawa, ukirudi nyumbani pia lazima uweke bidii ndio na umwombe Mungu, ya unaanzia hapo.
Na uombe Mungu. Sawa sawa, katika meza yako kuna vitu ambavyo hatujavizungumzia kabisa.
Naam. Naam.
Naona hapa kuna tende, kuna maziwa, kuna mtindi, kuna asali.
Naam. Yes.
Huu sijui kama ni ufuta, ni ufuta mweupe huu.
Ehe, ni ufuta mweupe au sesame seeds.
Unasaidia nini?
So sesame seeds pamoja na hizi pumpkin seeds za hapa zimejaa aina ya madini inajulikana kama zinc. Umuhimu wake ni kuhakikisha kwamba una egg quality ya hali ya juu. So kwa yule mwanamke ambaye labda let's say miaka yake imepita miaka 35, kama vile daktari alivyosema, egg reserve inashuka na pia quality. So ukiongeza vyakula ambavyo vimejaa zinc utaweza kuboost chances zako za kuweza kupata ujauzito.
Ndio maana kuna wengine wanapenda kutafuna ufuta sana.
Yes, mara nyingi. Alafu pia ukitengeneza kama butter tuseme, kama vile umekula mkate asubuhi au kitu kama hicho, unaweza kutumia sesame butter badala ya zile nyingine ambazo zimejaa trans fats, kwa sababu utakuwa umeboresha afya yako ya uzazi.
Kawaida.
Halafu vitu kama mtindi vile au yogurt ambayo ni natural itakusaidia kwa sababu ni probiotic. So hii probiotic kazi yake haswa ni kuhakikisha ya kwamba pia unaweza kuboresha afya yako ya hormones, yani hormone health yako. So utapata hormones kwa kiwango cha sawa, kwa wakati wa sawa, uweze kuwa na regular, ile damu yako ya hedhi ipate kuwa regular kuliko inakuja ikikatika. Kwa hiyo ukiweza kupata tuseme kitu natural kama maziwa mtindi au yogurt pamoja na hivi zinc ukiongezea. Halafu hapa kuna oats ambazo nimeziweka hususan kwa sababu oats na tende zinakwenda moja kwa moja. So Kuna watu wengi hawajaelewa kwamba chakula cha sukari haimaanishi kutumia sukari ile nyeupe. Unajua kuna vyakula ambavyo vinapandisha sukari yako ya mwili haraka sana, na pia hii shida inasababisha mwanamke kusumbuka kupata ujauzito. So ukiwa unakula vyakula ambavyo viko na low glycemic index, yani inamaanisha ni nambari ambayo haitopandisha sukari yako kwa kiwango cha au kwa speed ya haraka. So vyakula ambavyo nambari ni under 55 ndio vinaweza kukusaidia kwa kubalance blood sugar. Kwa hiyo oats tumeweka hapa na tende na asali kwa sababu ni natural substitutes badala ya kutumia sukari na kula vyakula ambavyo vitapandisha sukari yako.
Sawa sawa, tarejea kwako muda usiokuwa mrefu.
Naam.
Kwa sasa naarifiwa kwamba tupate mapumziko ya kuweza kupata yaliyomo kwenye taarifa zetu kuu za saa 7, kisha tutarejea tukimalizia malizia na pia kupata mengine mazuri tu ambayo tumemwandalia mtazamaji wetu hii leo.